Kumtambua Mungu. Kama jambo halikubaliani na akili yako, hilo jambo weka kando kabisa. Usiambiwe oh, unahitaji roho. Uongo mtupu, ukiwekwa kwa roho umepotezwa. Lazima jambo lolote la kweli likubaliane na akili ya mwanadamu. Jambo halikubaliani na akili ya mwanadamu sio la kweli. Akili ya mwanadamu imeumbwa katika taratibu ya kumtambua Mungu, na ndio leo hata ukijaribu kusema uongo, akili yako hukataa, huwa inakataa. Ukiwa unasema uongo, akili yako huwa imekataa kabisa ule uongo wako, na unajua kabisa unasema uongo. Kwa hivyo akili ni kiungo muhimu. Tutumie, soma 15:34 Wakorintho wa kwanza. Ule unaambia usitumie akili, ndio watu wamepotezwa. Teremka chini.
Tumieni akili kama ipasavyo,
Kijana sikiliza, Biblia inasema tumieni akili kama ipasavyo, wala msio watendaji wa dhambi.
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Hawamjui mpe. Tunaambiwa tutumie nini?
Akili
Andiko ya Yohana 1:1 imesema mwanzo kulikuwa na nini?
na neno
Niko na swali kidogo sana, na natumai wewe ni mwanafunzi mzuri utalijibu. Neno linaweza kutangulia mnenaji,
haliwezi,
lakini hapa katika Yohana 1:1 neno lilikuwa nini?
ni Mungu
Kwanza mwanzo kulikuwa nini?
kulikuwako nalo neno.
Kwa hivyo neno limetangulia yule ambaye amefanya nini?
Naomba nisome Timotheo wangapi? Wa kwanza.
Subiri kabla ya kwenda, niko kwa neno ya Mwanzo 1:1, kabla usomewe Timotheo, tumalize na neno Mwanzo 1:1.
Unajua katika darasa
Mashabiki wako wengi wachana nao. Mwanzo 1:1 wana haki ya kuzungumza, wote ni Wakenya.
kawaida mwalimu.
Huu ni mkutano uko open kabisa kwa kila mmoja. Japokuwa ukisikia una jambo mzuri la kusema, unaenda unapewa mic, unafaidi wananchi wote. Teremka chini.
Alafu ule mama yetu wa jana rafiki yetu yuko wapi? Akaribie.
Yule ambaye roho ilipanda jana hajakuja.
Yuko wapi?
Teremka chini.
Hapa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo mpatie. Unamsikia Musa? Musa anasema mwanzo nani?
Mungu
Lakini Yohana mwanzo nani?
neno.
Neno linaweza kutangulia mnenaji. Swali hiyo ya kwanza umesema haliwezi. Ninakuja sasa. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mfano, ukitumia akili ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwa kuna kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Nani fundi? Mpe.
Sawa, nitakujibu.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 3:16.
3:16 inafanana na ile ile wa Filipi 2:5.
Timotheo wa kwanza.
Alafu tumbane bwana kwa Kiswahili hicho cha Timotheo wa kwanza 3:16.
Na bila shaka ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Siri ya utauwa akaonekana. Ndio, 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 ndio. Mpe. Mungu alionekana katika nini?
Alidhihirishwa katika wanadamu.
Alidhihirishwa. Aliyemdhihirisha ni nani?
Sasa hapo siwezi kuelewa, maana
Subiri, atajua hiyo huwezi elewa. Kisha huyo Mungu akainuliwa juu, akapelekwa wapi?
mbinguni katika utukufu wake.
Aliyembeba Mungu ni nani? Aliyemwinua akampeleka huko? Hizi maandiko za Paulo zitakupoteza. Maana Paulo ana lazima Yesu awe Mungu ili yeye Paulo awe mtume. Tumuulize Yesu, unakubali wewe ni Mungu? Mpe huyo maiki. Msomaji, kwanza Yesu anazaliwa, Mungu huzaliwa.
Naam.
2:6 kitabu cha Luka.
2:6 Luka Mtakatifu inasema ikawa
Ndio. Alafu kama una swali unaruhusiwa. Kuna mwenye swali? Hebu rafiki, habari. Hebu njoo tusalimiane. Ujambo. Naona umefurahi sana, ni mkutano, una comment nyingi, si ndio? Karibu kwa kiti pale, pata nafasi pale uweze kucomment vizuri, Faidi raia.
Hapa utumie MB, hapa free tu.
Hakuna haja ya kufanya mkutano mwingine wa kando hapa. Hata huyu tunamtaka pale.
Ni akuje tu.
Ukimaliza pale unaenda pale.
Huyo anaweza kuja kae hapa chini, ni sawa tu. Huyo yuko sawa.
Sawa.
2:6. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia,
Ndio. Ndio. Ikawa Mariamu katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Mariamu akamzaa mwanawe kifungua mimba.
akamvika nguo za kitoto.
Mpe. Mariamu amezaa mtoto hapa. Huyu mtoto amezaliwa ni nani?
Ni Yesu Kristo,
Kwa imani yako Yesu ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Alafu akavikwa nini?
Nguo za kitoto
Unajua nguo za kitoto?
sijui, labda unieleze.
Haujui? Wewe hujawahi valishwa za kitoto? Si ulikuwa na mtoto?
Ndio,
Si ulivalishwa napkin na nini?
ndio,
Hizo nguo za kitoto. Mungu akavalishwa nini?
nguo za kitoto.
Haya, mpe. Alipovalishwa nguo za kitoto, kuna kitu kingine ilikuja. Mpe huyo maiki. 2:21 Luka.
2:21 Luka.
Ni Mungu huyo.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. Mpe. Siku ya 8 akafanya nini?
Akatahiriwa.
Nani huyo?
Yesu Kristo ni Mwenyezi Mungu,
Ambaye kwa imani yako ni nani? Mungu akafanywa nini?
akatahiriwa. Sasa ngoja kwanza kabla hujaenda mbele, naomba tuanzie hapa.
6:12 Luka.
Huyu mtoto ambaye amezaliwa, Qur'ani 3:45,
Aya. Amekuja vizuri, tumemaliza mada. Ukishaingia kwa Qur'ani kwisha, tumemaliza hiyo mada, tunachukua swali lingine.
3:45. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiyo inamaliza mada, inakwisha kalasi. Maana hakuna siku Qur'ani itamuita Yesu Mungu. 3:45 Qur'ani. Kumbukeni.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ndio. Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto
za kumzaa mtoto bila ya mume,
bila ya mume, bali kwa kutamka neno tulitokalo kwake, zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
la kukwambia jina la mtoto
Ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
mpe.
mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwa waliopelekwa
Maliza andiko. Na nani?
mbele na Mwenyezi Mungu.
Na nani? Mpe. Qur'ani nasema mtoto jina lake ni nani?
Masihi bin Isa,
Si bin Isa. Bin,
Masihi bin Mariam,
yani Maria, Yesu mtoto wa nani?
wa Mariam. Maana
Mwenye heshima katika dunia na akhera.
dunia, sikiza kwanza tuanze, ana heshima katika dunia na ya pili ahera.
Ndio. Na akhera. Ndio. Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na nani?
Haya haya, sasa hao walipelekwa, si ni kweli?
Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu, kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu ameinuliwa na nani?
Sasa tuangalie, ngoja sasa tuangalie
Hapo Mungu kwa mujibu wa Qur'ani.
Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuinua Yesu wapi?
kule mbinguni. Tuangalie sasa 28:18 Mathayo. Maana tumeona hapo kwanza na sifa mbili na tusikie yake ya tatu, kwa sababu alidhihirishwa katika mwili na utukufu wake kuonekana.
Kijana, hapa sikiliza, tuko na muda mrefu sana na tuna watu wengi sana tunataka waongee hapa. Nataka kwa ufupi, fanya hivi kwa ufupi. Wewe unasema ongee tu, wewe uelewi hata maandiko usomi kanisani uendi, ushindwe katika jina langu. Sasa sikiliza kijana, tunataka kitu simple, tusiende huku na kule. Si Mungu anajijua, si anajitambua?
Ni kweli kabisa.
Nipatie aya moja, Yesu anasema mimi ni Mungu, unanibatiza hapa.
14:5 Yohana.
Akisema mimi Yesu ni Mungu, nabatizwa.
Haya 14:5 mwalimu, bye.
Naenda naokoka saa hii.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Utuoneshe. Yesu mimi
Akawaambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
na ndio
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
ungelimjua. Ndio.
Tangu sasa mnamjua tena mnamuona.
Ndio.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote hizi zote, wewe usinijue.
Ndio.
Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ndio.
Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Teremka chini, maliza kabisa.
Husadiki ya kwamba mimi nasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Patie mic.
Huyu ni Filipo anamuuliza Yesu, tuonyeshe Baba.
Ndio.
Ikiwa Yesu alikuwa anafahamu na anajua kuna Mungu, si angewaonyesha? Lakini kwa maana alikuwa anajua ni yeye, akawaambia ukiniona mimi umemwona Baba, na Baba mwenyewe yu ndani yangu, naye yu ndani yake.
Ndio. Asante sana, nashukuru sana. Sasa sikiliza hiyo pointi vile inakufa Tabede. Yesu anasema yeye yuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani ya nani?
Ndani yake.
Kwa hivyo Yesu anakuwa ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya nani?
Yake.
17:20 kitabu cha Yohana, tunamaliza hiyo.
Aya 17:20 Yohana.
Hebu sikiliza wewe, umepiga makofi. Elimu pana ile. Teremka chini.
Wala sio hao tu ninaowaombea.
Yesu akasema sio 21.
21.
Ndio.
Wote wawe na umoja.
Yesu anasema wanafunzi wote wawe na umoja
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, kama vile Mungu alivyo ndani ya Yesu, na mimi Yesu niko ndani yako Mungu.
nami ndani yako, Hao nao
Hao nao wanafunzi hao nao wanafunzi wawe ndani yetu,
hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiyo uliyenituma.
Mpe. Kumbe nao wanafunzi wa Yesu pia wako ndani ya Mungu na ndani ya nani?
Ya Yesu.
Unaweza muita Petro Mungu kwa sababu yuko ndani ya Mungu. Ananiangalia. Mpe huyo maiki. 27:45 Mathayo.
Haya, makofi yameenda wapi mwalimu?
Ndivyo hivyo.
Ngapi mwalimu?
27:45.
Kitabu gani?
Mathayo.
27.
Kuwa ndani ya Mungu na yeye kuwa ndani ya Mungu hakumfanyi Mungu. Hata wanafunzi wako ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yao. Sasa uone Petro muite Mungu. Alafu subiri kwanza kabla uende zaidi.
Haya yako mwalimu.
Andiko limesema aliyeniona mimi amemwona Baba. So yeye akaona ikiwa ukimwona Yesu umemwona Baba, basi Yesu ndiye Baba hasa. 10:40 Mathayo. Hebu tumfundishe Kiswahili hapa.
10
40 Mathayo. Sikiliza, hiyo ni lugha ya kawaida.
Usijifanye busy sana.
Alafu hiyo haya yako sijui leo ina nini? Iko na stress.
Kabisa. 10 ngapi mwalimu?
10:40 Mathayo.
10:40.
Ndio.
10:40.
Ndio.
Apokee nyinyi, anipokea mimi.
Ndio. Mpatie kijana. Sikia lugha ya Yesu, simple, alikuwa amezoea. He used to speak in parables. Anasema anayewapokea nyinyi ananipokea. Kwa hivyo ukimpokea Petro umepokea nani?
Yesu.
Ina maana Petro ndiye Yesu. So hiyo ni lugha.
Sawa.
Akisema aliyemuona Baba ameniona mimi, ni lugha ya kawaida. Ni kama atakayepokea Petro amepokea Yesu. Kumbe ukipokea Petro ni Petro tu, lakini ukipokea Petro utapata mafundisho ya Yesu. Ukipokea Yesu utapata mafundisho ya nani?
Wakolosai 1:15.
Twende. Ingine hiyo.
Wakolosai Hiyo aya yako yenye stress, hebu shika kidogo tena.
1:13. Hii inahitaji maombi. Tutaiombea katika jina la Saidi. Haya, sawa. Haya. Umerudi sawa?
Nambari yake ya simu ni 0723895413. Hiyo ndio nambari ya daktari mkubwa.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa kabisa.
Haya, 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 sawa.
Haya, Wakolosai 1:15.
Ndio.
Naye ni mfano wa Mungu.
Ndio.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ndio hiyo.
Aya, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyomo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Mpe. Andiko limesema yeye ni mfano wa nani?
Wa Mungu asionekana,
Na wewe ni mfano wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Mbona tusikuite Mungu?
Lakini kumbuka mimi naonekana.
Wewe hata Yesu alionekana. Mpe.
Sawa, ambaye
Msomaji, hebu twende katika kitabu cha Yohana. Yohana gapi? 18:2. Yesu mwenyewe anaonekana, wewe unasema mimi naonekana, amesahau Yesu alionekana. Alitemewa mpaka vikohozi. Wewe unaweza temea Mungu vikohozi na kupigwa makofi. Gaya, yaani hii mambo mimi mnanishangaza. Yaani hii sijui itakuwaje. No tore kula na Ngai wetagwo Jehovah Wanyonyi. Ni kama vile kulikuwa na Jehovah Wanyonyi juzi. Mungu anakula chapati. Alikufa juzi. Hata walikuwa wamekataa kumzika, si nilikuwa Western wakati huo. Mimi nilikuwa pale. Na kwake ni pale Siada. Ukipita pale sehemu moja inaitwa nini? Shibale. Kwake ni pale Siada. Bwana nani? Tushaenda tushakutana na yeye tayari kabla akufe mzee tulikuwa na yeye. Amekufa akiwa na watoto 300. Anajiita Mungu, aliabudiwa mpaka kule Uganda. Sasa hivi kuna mwingine Kongo. Anajiita Mungu, anasema yeye ni Mungu wa tatu. Anasema hii roho ni kuficha, mmeficha, mimi ndio Mungu wa tatu. Yeye kila siku anaenda baharini, anaenda kuswimu. Akiulizwa anafanya nini, anasema anaenda kutoa mizimu baharini. Yuko huko Kongo.
Ni kama mwokozi wa maisha yangu.
Ha?
Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu.
Kama mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Anakuokoa akiwa kama nani? Mungu, mtume, mwana wa Mungu.
Watu ambao wanakuwa na shida za meno kama vile kutoa
Yesu mwenyewe ni Mungu.
Kwa hivyo kwa imani yako Yesu mwenyewe ni Mungu.
Ndio.
Kuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu?
Hapana.
Kwa hivyo Yesu ndiye Mungu mkuu.
Ndiye Mungu mkuu.
3:16 Yohana. Umesikia? Yesu ndiye Mungu mkuu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine, sawa? Na maandiko yanatueleza Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa nani? Alimtoa nani?
Mwanae.
Na Yesu ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Huyu mtoto ambaye Yesu alimleta ili kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele ni nani? Kwa sababu Yesu ndiye Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine. Huyu mtoto wa Mungu naye ni nani?
Na shida za low libido ziweze kuondokea. Yapo wewe ni mama,
Hawa Wakristo wamechanganyikiwa ndugu yangu.
maana ya UTI
Unakuja ati Yesu ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Na hapa kuna mtoto Mungu alituma. Huyu mtoto naye ni nani? Kama Yesu ndiye Mungu.
yako nguvu yako inapokuja una ubao la tumbo,
Wewe mwenyewe ndio nakueleza, akili yako yenyewe haiwezi kukubali uongo. Unajua kile umesema hata akiingia akilini.
baada ya siku mbili tatu hedhi yako
Ndio leo umekwama sasa unaniangalia. Ukisema ukweli ungekwama. Mpatie hela huko.
Aya, huyo ndugu wa mwisho msana.
Aya.
Sawa basi. Hebu nikuulize, ulikuwa unasema kuwa
Huyu ni mimi nilimweka hapo. Huyu ni katika mashabiki wangu. Mimi mwenyewe ndiye nimeweka hapo. Hata hawezi enda, hata nikimwambia ende hawezi. Hebu enda. Aya. Aya, sawa maandiko.
kwanza unapata dawa ya kuosha
sawa, mwanzo wewe ulikuwa unakataa kuwa Mungu hana mwana, azai.
unakaa kama chairangi, choma choma, harufu yenyewe ya mdomo huwa haikupendezi.
Na hapa hivi Mungu anajitambulisha kuwa amepea ulimwengu mwanao kipekee.
Kwenye gari upate dawa ya kusafisha figo. Uko mahali hapa haujawahi safisha tumbo yako, kila wakati ukiingia kwenye
Hapo nakubaliana na hayo?
Mungu gani?
gari unasikia tu kutabika.
Hapo vile tumesoma Biblia.
Unajua matatizo, ninyi Wakristo mnanishanganya.
Sasa
Ukikaa hapo nikikuuliza Yesu ni nani, unasema Yesu ni Mungu. So ukiniambia Mungu kama ninakubali, sasa itabidi kwanza nijue huyo Mungu wako ni upi.
hakuna sawa basi, mimi nimesema tumekuwa hapa na wewe tangu mwanzo.
Unazungumzia Mungu gani?
Wewe umesema kwanza Mungu
Hana mtoto.
ya hana mtoto, basi nimeanzia hapo hivyo.
Mungu wa Waislamu nimesema hana mtoto, hazai wala hazaliwi.
Sawa. Sawa. Sawa, nimerudi hapo hivyo.
Ndio.
Umesema Mungu hana mtoto. Na hapa hivi Biblia tumesema Mungu akaupenda ulimwengu akatoa mwanao pekee.
Ndio. Ndio.
Sawa. Unasikia Biblia inasema wazi Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Sikia mwanzo, tukubaliane kwanza.
Ah, wewe kubaliane moja.
Tukubaliane kwanza. Wewe sikiza. Wewe unasema Mungu wa Uislamu hana familia, hana mtoto. Sawa?
Hana family.
Hana mtoto. Na hapa hivi Biblia inakuambia mwanawe Mungu Yesu. Nakwambia mwanzo hapo nakubali Mungu ana mtoto Yesu.
Kwanza kitu moja, tukubaliane hivi.
Ah,
Kwa hivyo wewe unataka tukubaliane Yesu ni mtoto wa nani?
wa Mungu mwanzo.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Na wewe ondoa lile unasema Mungu hana mtoto. Tukubaliane.
Hiyo siwezi ondoa, kwa sababu
Si tumesoma maandiko inasema
hii 3:16 wewe mwenyewe umekosea. Hili andiko limetoa, subiri, hebu nisikilize.
hakuna, sijakosea. Wewe mwenzako ndio amesoma wewe kama sawa.
Hili andiko limetoa Yohana 3:16 haikutaja Yesu. Wewe ndio umepashika mwenyewe kwa kinywa chako.
Hakuna, sawa basi imeeleza hivi, Mungu akaupenda ulimwengu akatoa mwanawe pekee.
Ndio.
Ni mwana gani wa pekee kasi Yesu?
Mpe huyo maiki msomaji, Yeremia 31:9. Wewe ukisema ni Yesu umekosea, kwa sababu haikutaja Yesu.
Yeremia
Na huyu ni wa pekee, yani firstborn, ndiye mwanzo na mwisho, hakuna mwingine.
31:9. Watakuja kwa kulia
Mungu anasema watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Ndiyo. Mungu ni baba wa Israeli na Efraimu
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Mpe mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Mungu anasema ni nani?
Kusikia hiyo.
Basi
Hapo amesema ni nani?
sikia mwanzo hapo amesema Ibrahimu. Mimi siendi hapo.
Sasa ikiwa Biblia imesema firstborn ni Ibrahimu, Yesu atakuwa how many born?
Penye
Second born, third born, fourth born, fifth.
waja basi, sikiza ndugu yangu, wacha mwanzo asome ile verse alikuwa amesoma mwanzo.
3:16 Yohana. Isome. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana
Sawa?
Si ndivyo? Hapo mimi nakwambia Yesu na Mungu alimtoa Yesu.
Hakuna jina Yesu
Alimtoa mwanawe wa pekee aliye ni Yesu.
wa pekee, ina maana huyu ndiye wa first born ama second born
Basi na wewe mwanzo, hata kama ni first born ama second born, umekataa.
wa pekee.
Sikiza, wewe mwanzo umekataa.
Tukisema wa pekee, huyu sio Yesu.
Sikiza basi, wewe mwanzo umekataa Mungu wako wa Waislamu hana mtoto.
Niliwaambia hawezi enda mahali, sijui amerudi.
Na wewe sikiza basi, na wewe hapa sasa unakubali huyu Ibrahim ndio Mungu, ndio mtoto wa Mungu wa kwanza.
Ndio.
Sasa mbona mwanzo unakataa hana mtoto, na hapo unakubali huyu ndio mtoto wa kwanza?
Mpe huyo maiki. Kwa nini nikakataa? Mimi sikukataa kwa sababu nimekataa kwa sababu ya Qur'ani, lakini Biblia imejaza, imeita Mungu na watoto mamilioni na mamilioni ya watoto katika Biblia, lakini katika Qur'ani Mungu si mzazi, hana family. Somaji Qur'ani sura ya 17 ama soma ngapi? 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani.
Mungu wa Waislamu hana family, akoragwo na family. Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe mamwendete.
Bismillahirrahmanirrahim. Na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Ndio Uzeri, Mayahudi wao hawako na imani Yesu ni mtoto wa Mungu, hapana. Wao walikuwa wakiita Ezra Uzeri, walikuwa wakisema Uzeri ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Teremka chini.
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nao Wakristo nao wanasema Masihi, yani Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndiyo wayasemayo kwa vinywa vyao
Haya ndio wanayasema kwa vinywa vyao, ndio
pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kumbe hiyo ni maneno ya makafiri, wanajifunza, wanaiga maneno ya makafiri. Sema so hiyo sisi hatuamini Mungu kuwa na mtoto.
Sawa basi, mimi kitu na kuelewa ni kwamba kuna maandiko kwa Biblia unakubaliana nayo,
Ndio.
yale ambayo Yanaenda upande wako. Kuna maandiko
Hapana.
ambayo sisi tunayasoma kwa Biblia kufuatana, unakataa kwa maana yanaenda kando na imani yako. Sasa inayokupinga kuelewa ya ukweli ni imani yako, si maandishi.
Mimi nataka nikusaidie.
Kwa sababu kama unataka kukubaliana na Biblia, basi soma kila kitu na ukubaliane vile hiyo, kwa sababu unasema Qur'an ama nyinyi Waislamu Mungu wenu hana watoto.
Siwezi kubali na kila kitu. Hana watoto.
Sasa na kuna mambo ambayo unakubaliana nayo kwa Biblia, lakini kuna mambo ambayo unakataa ukweli kwa sababu ya imani yako.
Ndio.
Sasa tuseme si ukweli unafuata imani ya Kiislamu, lakini si ukweli.
Hapana, sikiliza, sio kwa sababu ya imani yangu.
Tuchanganye pamoja ukweli uliopo kwa Biblia na Qur'an ya.
Na Qur'ani. Sasa nisikiliza, mimi sikatai mambo mengine kwa Biblia kwa sababu ya imani yangu ya Uislamu, kwa sababu Biblia yenyewe imenifundisha kukataa. Msomaji, dibaji.
Aya,
Biblia yoyote ya Kiswahili, fungua Mwanzo, watakueleza dibaji Mwanzo, waandishi labda walivyoandika wanasema nini.
hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Kazi ya kuandika hii Biblia haikuwa kazi rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio, kwa mfano,
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
ndio, ndio, au jina la Mungu ndani ya Biblia lilifikiriwa, tutaandika Jehova Mungu au Bwana Mungu. Teremka chini.
Itakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
Ndio, ndio, pia maendelezo yote ya majina yote ya watu katika Biblia na mahali ilikuwa lazima kuria gwetagwo aje huku kulikuwa kunaitwaje, jamaa wanafikiria.
ya mahali ilikuwa lazima afikiriwe
Ehe, ndio,
tena na mengine kutengenezwa.
na wengine walitengeneza majina huko tumesahau, hatujui kunaitwaje, wanatengeneza jina, wanakupatia jina. Kwa hivyo katika Biblia, katika muundo wa Biblia kuna mambo ya kutengenezwa na kuna mambo ya kufikiriwa. Sasa nitaamini ya kutengenezwa na kufikiriwa. Mimi naamini yale ya Mungu, yale ya kutengenezwa na kufikiriwa na yatupilia mbali. Anataka kuona ya kutengenezwa.
Sasa basi, mimi kitu nataka kuambia, Biblia imeandikwa kwa lugha nyingi.
Ndio.
Sasa kwa mfano Kenya kuna kabila nyingi, kila kabila vile linaita Mungu ni tofauti.
Ndio.
Huwezi sema kuwa tuite tu jina moja la Mungu kwa Biblia.
Ndio.
Hapana, Biblia imeandikwa kwa Kiingereza, kuna Kiingereza lugha.